Niliwaambia miaka 2 iliyopita, yule jamaa shaingia wa Munyoro, injury utafikiria amfiliwa. Agapi sisi twaumia misuli hapa, twapigwa mibuti kila siku na twasimama bwana kama kina Maradona. Pigwa ama hamkuliona nikicheza, pigwa misuli naanguka kama Maradona nikiamka bwana. Wewe mbarwa kidogo tu na Mburundi mpaka Riggy G anaandika katika Facebook, waugua hukuweza kuhudumikia watu na waugua mguu ama waugua akili. Ati wewe ukiugua mguu, kuna wangapi hapa waishi na ulemavu? Ukiugua mguu huwezi kufanya kazi, ukahudumikia watu wa Nyali ama mahali popote, itaathiri ile mambo yako ya kufanya kazi. Wajua mimi naambia kuna watu wa vipindi, vipindi juu ya vipindi na sarkasi na sarakasi. Siku za mwanzo ati anrushwa risasi, kumbe ni mbirisao anairusha katika dirisha. Wallahi billahi, ulizeni security. Ile mbirisao yaitwaje? Kuna jina yake ya kizungu. Bearing akaja katoka nio. Akaleta paka watu wa intelligence waja kuangalia ati anataka kuwa assassinated. Jamaa anambia gololi ile sijui mbirisao bwana anaipiga. Sakata juu ya sakata, lakini tutakwenda nayo.